Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji.
Serikali za kaunti huenda zikaathirika pakubwa kutokana na kucheleweshwa kwa mgao unaofaa kuelekezwa kwenye serikali hizo kutokana na utata unaozingira mswada wa ugavi wa rasilimali.
Baada ya mwanasheria mkuu Ijumaa kusema kuwa Wizara ya Fedha haifai kutoa nusu ya mgao huo huku sheria ikisubiriwa, kwa sasa ni bayana kuwa bunge la kitaifa na ile la seneti ndio waamuzi kwenye swala hili.
Swali ni je, serikali kuu itatumia ama inatumia fursa hii kuangamiza ugatuzi nchini?
Andasi Hachi anatathmini swala hilo kwa kina.
Usemi wa Rais Uhuru Kenyatta wa Jumatano juma lililopita akiwa kaunti ya Nakuru huenda ulizidisha masaibu yanayozikumba serikali za kaunti kutokana na swala nyeti la mgao unaofaa kuelekezwa kwenye serikali hizo kutokana na pato la kitaifa.
Let us take what we have. Ikiongezeka tutaongeza. Lakini jameni, let us just take what we have. What are we arguing about? Because kama ingekuweko si tungewapatia.
Mwanasheria mkuu Paul Kihara siku ya Ijumaa naye akatoa mwongozo wa kisheria na kumwonya kaimu waziri wa fedha Ukur Yatani dhidi ya kutoa nusu ya mgao wa shilingi bilioni 310 kama alivyokuwa amekisia, kwa kusema kuwa itakuwa ni kinyume cha sheria kwa kiasi cha shilingi bilioni 155 kutolewa wakati sheria haipo.
Devolution is not on its deathbed. Devolution is only undergoing its own challenges and the unique things. There are areas and counties where devolution has functionally been useful. There are areas and counties where you can see the effect of devolution.
Hapa kukiwa na uamuzi wa mahakama ya upeo ambayo iliamuru bunge la kitaifa na lile la seneti kuzamia mwafaka wa kutanzua kitendawili hiki na kusema iwapo itashindikana basi tarehe 16 mwezi Septemba ndiyo itatoa uamuzi wake, hili likiashiria kuwa serikali za kaunti hazitakuwa na fedha mwezi wa Julai, Agosti na vilevile Septemba kwenye muktadha huu.
So with the standoff that exists, it's a natural consequence could be that the devolution functions could be frustrated.
Hapa kukiwa na kamati ya upatanisho ambayo hadi wa leo baada ya kubuniwa hajitangaza siku ya kikao cha kwanza, huku mabunge yote yakiwa likizoni hadi juma la kwanza la mwezi Septemba, kumaanisha kuwa iwapo kamati ya upatanisho haitaafikiana basi ni sharti maspika kuitisha vikao maalum, la sivyo msukosuko huu huenda ukaendelea hadi mwezi wa Oktoba.
Why don't we approve this bill? Mulete pesa hapa, watu walipwe mishahara yao, dawa ipelekwe kwa mahospitali, wananchi waweze kuendelea na maisha yao. Why are we punishing them? Because we are arguing ati we want more.
This is only a setback in terms of the functions and powers of the two houses of parliament with regard to safeguarding devolution. This is a question where a government still is struggling to have the last aspects of the power that they want to retain. They feel that they should have a very powerful National Assembly that should not be checked, that they should have an executive that makes the decisions with regard to devolution without checks and balances.
Isijulikane basi iwapo ni kimakusudi na ni ubabe ambao unazidi kuzingira swala hili, huku utoaji huduma na mishahara ya wafanyikazi kwenye serikali za kaunti ukizidi kuwa kama usiku wa giza. Andas Ihachi, K24 Wikendi.
Naam, mtazamaji, basi baada ya taarifa hiyo tunafika katika sehemu yetu ya GumzoHapaNdipo, na kama alivyokuarifu awali, hii leo tunazungumzia mustakabali wa masuala ya madini hapa nchini na vile ambavyo Kenya kama taifa inaweza kufaidika kutokana na madini hayo, hasa kwa sehemu za vijana ambao wanalia kila siku kwamba hawana nafasi za kazi. Studioni basi leo niko naye Katibu Mkuu John Murangi kutoka idara ya madini na uchimbaji madini hapa nchini. Karibu katika studio zetu.
Asante Mwanaisha.
Naam, swali moja Kenya kwanza, Wakenya wangependa kujua, je, mbali na dhahabu na yale madini ambayo tumeyasikia hapa na pale, Kenya ina utajiri upi wa madini?
Asante Mwanaisha, ni kwamba nchi yetu kweli tuko na utajiri mkubwa wa madini.
Naam.
Hii ndio sekta ambayo ina nafasi kubwa sana, maana ni sekta ina nafasi tangu sehemu za nyanjani mpaka hata sehemu za mijini.
Naam.
Watu wengi hawajui kwamba madini inajumlisha pia kwa mfano kokoto na madini nyingine ambazo tunatumia kwa ujenzi.
Naam. Naam.
Fikiria Mwanaisha na watazamaji, ukubwa wa sekta hii ukijumlisha sehemu zote za nchi yetu ambazo ziko na kokoto na makwori, machimbo yenye kokoto.
Naam. Naam.
Hii si nafasi kubwa sana. Kunazo madini nyingine kama madini aina ya vito, gemstones, ambazo zinajulikana sana na zinapatikana katika sehemu nyingi za nchi yetu.
Naam.
Pia utajiri mkubwa.
Naam.
Bila shaka dhahabu umeitaja ipo, na tuko na machimbo ya wachimbaji wengi sana ambao ni wenye migodi midogo midogo.
Naam. Naam.
Wakati mwingine watu husema wachimbaji madini wadogo wadogo, si wadogo wadogo hivyo, ni migodi ndio midogo, na ni nafasi kubwa sana ambayo pia iko katika nchi yetu.
Naam.
Kuna madini nyingine ambazo zinatumika katika viwanda. Ukiangalia viwanda kwa mfano vya kutengeneza saruji, madini aina ya mwamba wa limestone ama mwamba wa chokaa kwa Kiswahili, hiyo ni madini.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuna madini nyingi Mwanaisha.
Naam. Tukiangalia vile kama mapping ya madini imeshafanywa hapa nchini, ishafanyika au la kwanza?
Yes. Mapping imefanyika ndio, na inafanyika wakati huu, maana kila wakati lazima tuendelee kufanya tena kwa undani na zaidi na zaidi kupata kujua ni nini tulicho nacho.
Naam. Naam.
Kwa wakati huu tuko na mradi ule ambao unajumlisha sehemu nyingi katika taifa letu kuangaliwa ili tuweze kupata kujua kama tuko na madini kiasi gani kufuatana na nafasi ambazo tutapata kutokana na huo mradi.
Naam.
Kwa Kiingereza umetajwa kwamba Nationwide Airborne Geophysical Survey ambao unafanywa pamoja na maafisa kutoka vitengo mbalimbali vya serikali yetu, kwa sababu nchi yetu imeendelea na iko na nafasi nzuri sana ya kujitegemea.
Naam. Naam. Kwa sasa survey hiyo pengine imefanywa katika kaunti gani ama maeneo gani ya taifa?
Kwa wakati huu survey hiyo imeanza katika maeneo mengine, kwa mfano Isiolo na Kitui, na itakuwa ni survey ambayo itafanyika, survey ambayo itafanyika katika nchi nzima, na ni nafasi yetu ya kwanza kabisa kufanya hiyo tukiangalia nchi nzima, na si mara ya kwanza kufanya utafiti wa aina hiyo, umefanyika mbeleni, lakini kwenye sehemu ndogo ndogo katika nchi. Lakini kwa wakati huu tunafanya nchi mzima na tunafanya sisi wenyewe wa Kenya.
Naam. Kuna sasa tuingilie masuala ya kina, tunaweza kama watanduzi tunaweza kugawa madini kwa majina. Kuna mafuta
Mafuta tunayo,
kwa wingi kwa sasa kiasi.
tunaweza kusema tuko na kiasi cha kuweza kupeleka kwenye soko, na unajua kwenye wizara yetu ni inajulikana kama Wizara ya Mafuta na Uchimbaji wa Madini.
Naam.
Pale tuko na makatibu wakuu wawili wanaosimamia idara za kitaifa.
Naam.
Idara ya kitaifa ya mafuta inasimamiwa na ndugu yangu Andrew Kamau Ng'ang'a, katibu mkuu.
Lakini unaweza kidogo ukalizungumzia swala hilo.
Lakini pia naweza nikazungumzia, maana mimi mwenyewe ni geologist ama mwanajiolojia, kwa hivyo naweza nikazungumzia.
Na maana Wakenya wanauliza, tulisikia kwamba mafuta yamepatikana, yameanza kuchimbwa, tukaona magari yakiteremsha mafuta hadi maeneo ya pwani, lakini Wakenya wanasema mbona faida yake hatujaanza kuiona, mbona bei ya mafuta bado iko juu? Walikuwa wanategemea yakianza pengine bei ya mafuta itashuka.
Itashuka mara moja. La hasha Mwanaisha, unajua watu wetu ni vizuri wajue hii miradi huwa ni miradi ya kuchukua muda.
Naam.
Kwa mfano kwa wakati huu tangu mafuta kupatikana kwa nchi yetu si miaka mingi, kwa haraka sana, kwa sababu ya ule uzoefu tulio nao wa mambo ya kibiashara na kisayansi, tayari mafuta imetwaliwa na inapelekwa sehemu yetu ya pwani kule kwenye mapipa na inakusanywa kwa ajili ya kupelekwa ng'ambo ili tuweze kupeleka kwenye masoko mbalimbali, watu wapate kuangalia hii mafuta yetu ni mafuta ambayo wanaweza wakaitumia.
Naam.
Baada ya hapo ndio tuweze kupata biashara. Kwa hivyo watu watulie, watu watulie.
Kwa sasa bado manufaa yake, faida yake haijaanza kurudi.
Serikali yafanya bidii nzuri. Faida tayari imeshaonekana Mwanaisha.
Naam.
Zile sehemu tayari ziko na barabara, kwa mfano za lami.
Naam.
Unajua sehemu ya Lokichar zamani ndege hazikuwa zinaenda kule, sasa hata kuna kiwanja cha ndege tayari, nguvu za umeme zishapelekwa kule. Kwa hivyo kuna maendeleo ambayo tayari yamepatikana. Ukienda Lodwar, mji mkuu wa Turkana, kuna barabara ya lami.
Naam. Lakini kuna baadhi ya wenyeji, baadhi ya viongozi wa maeneo ya Turkana wanasema hawaioni faida hiyo.
Si kwa hivyo
Unaona wenyeji wanafanya maandamano, wanagoma, wanalalamika kwamba mafuta yanatoka kwetu lakini hatuoni la mno, nafasi za ajira hawapati.
sasa ule uchimbaji kamilifu wa kuchukua mafuta na kuuza na kuchukua na kwa mfano kufanya refinement Bado haujaanza.
Naam.
Kwa hivyo watu watulie. Ni kwamba mafuta kikawaida ninavyofahamu mimi, maana mimi mwenyewe ni mwanajiolojia, huchukua miaka isiyopungua 10.
Naam.
Lakini nchi yetu imefanya bidii mzuri, miaka 5 tunaanza kuona mambo mazuri. Kwa hivyo watu watulie. Nafasi yao ipo, sheria ipo, imeweka wazi mgao wa ile hela itakayotokana na mafuta itakayopewa serikali yetu kuu.
Naam.
75% hiyo hela itakaa kwa serikali kuu, mfuko wa kitaifa, wa kuangalia kwamba vizazi vya wakati huu na vizazi vijavyo vinapata manufaa kutokana na mafuta haya yakiuzwa.
Naam.
Vile vile asilimia 15,
Naam.
asilimia 20 itaenda kwa serikali ya ugatuzi ya Turkana, 5% itaenda kwa wananchi wa maeneo yale mahali mafuta yanachimbwa.
Naam.
Kwa hivyo, na wakati mwingine watu huona kwamba ni hela kidogo sana.
Naam.
Kumbuka bado kutoka kwa ule mfuko wa serikali kuu ile 75% bado serikali huigawa, si ndio ile hela ambayo serikali hujumlisha na kugawa kwa makaunti.
Naam.
Pia ndio ile hela ambayo serikali kuu hutumia kulipia mambo ya hospitali, mambo ya shule na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo bado wale wananchi wa kule wanapata manufaa makubwa, na tena isitoshe hupata pia manufaa kutokana na ile hela ambayo mgao utakaopewa serikali yao ya ugatuzi.
Naam.
Kwa hivyo wale wanapata kabisa kipande kikubwa sana.
Na mtazamaji, tunachukua msiku mfupi, lakini tutakaporudi bado tunaendelea kujadili swala hili hili la madini humu nchini. Kuna masuala ya titanium maeneo ya Kwale, tunazungumzia swala hilo. Vile vile kuna mzozo wa mafuta katika ile block iliyo katika mpaka wa Kenya na Somalia. Wakenya wanataka kujua thamani yake ni kiwango gani, na vile vile kuna swala la coal eneo ya Lamu. Vile vile bwana katibu ataweza kutuelezea kwa kina.
Tazungumzia hilo.
Usiende mbali.
Asante. Asante.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Bwana Katibu Mkuu John Murangi, kuna masuala ya mafuta, tumezungumzia mafuta hapa nchini. Wengine Wakenya wangependa kujua ni kiwango kipi cha mafuta pengine ambayo kiko eneo linalozozaniwa katika mpaka wa Kenya na Somalia, na iwapo pengine mzozo huo utaweza kutatulika na Wakenya waweze kufaidika.
Asante. Japo nilivyoeleza hapo mbele ni kwamba ni swala ambalo lashughulikiwa na ndugu yangu Katibu Mkuu Andrew Kamau, lakini naweza nikazungumza kwa ujumla ni kwamba utafiti bado wafanyika katika yale maeneo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni kiwango gani cha mafuta yaliyopo katika eneo lile hatujui mpaka utafiti utakapokamilika.
Naam.
Lakini tena ni vizuri wananchi wetu wajue kwamba serikali yashughulikia hili jambo kwa undani sana, tena kwa umakini, kwamba kama Wakenya tungojee tutapata manufaa yetu.
Naam.
Kwa hivyo ni suala ambalo serikali iliangalia kwa undani sana.
Naam, kuna mradi wa coal eneo la Lamu.
Asante.
Imekuwa tumbo joto kwa wenyeji, kwa wanasiasa na viongozi mbalimbali, mbali kama nafasi sasa wengine kutafuta umaarufu, wakisema kwamba mradi huu una athari kubwa kwa mazingira na kwa maisha ya wenyeji wa Lamu na taifa kwa jumla. Je, mradi huu wa coal ukweli wake ni upi?
Ukweli Mwanaisha ni kwamba mradi wowote ule, uwe ni wa coal ama hata ni mradi wa kujenga nyumba, lazima uwe na mambo fulani ambayo ya kudhuru mazingira.
Naam.
Jambo muhimu zaidi ni nini tunayofanya katika kushughulikia yale madhara ama athari ambazo zinaweza kutokana na mradi kama huo.
Naam. Naam.
Na ule mradi wa coal kule Lamu ambao ni wa kuzalisha umeme ni mradi ambao umepangwa kwamba utakuwa unatumia teknolojia za kisasa, teknolojia ya supercritical ambayo kusema kweli na nchi zipo ambazo zinatumia hizo teknolojia.
Naam.
Kwa hivyo watu wanaweza wakaenda kule wakaangalia wakaona, na viongozi wa eneo lile washatembea kwenye hizi sehemu na wakaona pia miradi kama hiyo ni miradi ambayo ni mzuri, ambao mazingira hayatadhuriwa jinsi ambavyo watu wanajaribu kusema.
Naam. Tukizungumzia mazingira, tunazungumzia mambo, kuna ile miti ya kale ya mangrove katika eneo hili. Wanasema itakuwaje? Wengine wanapata ajira kutokana na miti hiyo, wengine kuuza miti hiyo katika mambo ya ujenzi na kadhalika. Leo hii mnaleta mradi huu ambao pengine nafasi kubwa itachukuliwa. Kuna masuala ya kutoa waste za coal tupo wapi? Kuna uchafuzi wa bahari. Wenyeji wa Lamu pale ni kisiwani pale, maji ni yale yale, tunakunywa, tunapika, tunaoga. Hayo ndio maswali ambayo wengi wana wasiwasi wakisema hapa mbona hatujaambiwa wazi?
Mwanaisha, kwanza tuseme hivi, ifahamike mradi wenyewe hauko kisiwani Lamu.
Naam.
Si kwamba ni mradi mbaya, lakini hauko kisiwani Lamu.
Naam.
Mradi uko sehemu ya kaskazini magharibi mwa Lamu kule kwa Sasi.
Naam.
Hiyo ni moja. Kwa hivyo watu wengine huwa wakati unawasikia wakisema kwamba huu mradi utadhuru Stone Town, UNESCO Heritage Site, wala hautafanya hivyo kwa sababu kwanza uko mbali.
Naam.
Na hata hivyo yale ambayo ni muhimu tena kufahamu ni kwamba mradi kama huo unapofanywa, sharti kwanza huo umeangaliwa kabisa kwa undani kwamba mazingira yatashughulikiwa kivipi, kusitokane na uharibifu.
Naam. Naam.
Na tunaamini kwamba haya yote yatatimika. Yasipotimika, hakuna mtu ataruhusiwa kuwa na mradi. Na mimi mwenyewe nimehusika katika ule mradi nikiwa katika Wizara ya Nishati na nilikuwa mwenyekiti wa kamati tekelezi ya ule mradi.
Naam. Naam.
Na ninafahamu kabisa serikali iliweka mipango ya kuhakikisha kwamba mazingira yataangaliwa kwa njia iliyo safi, na ni lazima yaangaliwe, na vile vile teknolojia itakayotumika itakuwa ni teknolojia ambayo ni nzuri.
Naam. Lakini mbona kuna mapingamizi sana?
Pingamizi huweko Mwanaisha, pingamizi huweko katika dunia hii. Lazima tujue sisi wa Kenya kwamba pingamizi lazima ziweko. Kwa mfano, mji wa Lamu ukiwa sasa umefunguka kama port kubwa, unaelewa kwamba kuna meli hazitaenda kusini mwa Afrika.
Naam. Naam.
Kwa hivyo meli zitakuwa zinafika pale moja kwa moja, zinaingia kupanda Mediterranean kupitia kwenye sehemu za Ghuba za Uajemi, na basi kuna biashara miji mingine haitapatikana.
Naam.
Kwa hivyo watu wengine ambao wanaangalia haya yote wanajua kwamba watapoteza biashara zao, unaona ni kama watafurahia kweli.
Naam.
Kwa hivyo na sisi wa Kenya tuwe macho, tuangalie, tujue yale ambayo ni mazuri kwetu.
Watu wengi ambao wenyewe wanasema mradi kama huo si mzuri, wao wenyewe ndio mradi wanayotumia kwa wakati huu kwa nchi zao.
Naam. Kwa wakati huu. Naam.
Yawezekanaje kwamba ikawa ni mbaya na bado waitumia?
Tukitoka Lamu tuelekee Kwale, mradi ambao Wakenya walikuwa wanausubiri wakausubiri ukaja wa kishindo, mradi wa titanium, uchimbaji wa madini na titanium.
Titanium ni mradi mzuri na bado unaendelea.
Mbali na kujenga barabara, mimi natoka Kwale, wenyeji pale bado wanalalamika mpaka kesho, wengine hawajafidiwa, hawajapata pesa zao, wengine mpaka leo wanazungushwa huku wakiambiwa tokeni nini rudini huku. Mbali na kujengewa shule na hospitali, wenyeji wa maeneo ambayo pengine miradi kama titanium ipo, faida kubwa wanasema haitufikii, inaisha mifukoni mwa baadhi ya maafisa wa serikali na wenye mradi huo.
Mwanaisha, tena na huu mradi pia, na mimi niliwahi kuwa mmoja wa maafisa wa serikali ambao nimehusika na huu mradi nikiwa nasimamia ofisi ya mkoa wa uchimbaji wa madini kule Mombasa.
Naam.
Ule mradi ndio mradi ambao kwa wakati huu pato letu la kitaifa lisilopungua 65% kutokana kwa mauzo ya madini tunapata kutoka kwa huu mradi.
Naam.
Ndio kuna wale ambao walihamishwa na walifidiwa na wenyewe wakapata hela zao.
Naam.
Hatupendi sana kuanza kusema fulani alipata milioni ngapi. Kuna watu walipata hela na kuna wengine hawakupata hela nyingi kwa sababu mashamba yao yalikuwa ni madogo.
Naam. Naam.
Lakini serikali kwa uamuzi mzuri sana, na mimi mwenyewe nilihusika na hilo jambo, serikali ikasema kulingana na maagano ya kimataifa ni kwamba ni mpaka mwananchi yeyote yule ambaye anahusishwa na mradi kama ule, mradi umwache akiwa kwenye hali nzuri kuliko alivyokuwa.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wale walikuwa na mashamba madogo madogo kwa pamoja na wale wengine, kila mtu akapatiwa shamba ekari 5 za ukulima, nusu eka ya mahali pa makazi.
Naam.
Na hii ni zaidi ya hela za kufidiwa mambo ya shamba, wakiwa na mazao yao, miti yao, iwe ni michungwa, iwe ni maembe, iwe ni mikorosho, zote hizi zililipwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hawa ni watu ambao walifaidika sana na mradi.
Na kwa sababu muda unaenda kunipa kisogo, Bwana Katibu, vijana wengi wanalia hawana nafasi za kazi.
Yeah.
Umetuambia kuna madini chungu nzima, nafasi zipo. Je, vijana wa taifa hili wanaweza kunufaika vipi na sekta hii ya madini hapa nchini?
Yes. Tunawaomba vijana wetu waweze kushika nafasi yao jinsi vile ambavyo wameshika katika sekta zingine. Kwa mfano, kwa upande wa ICT, Wakenya wanajua njia ya kubuni mambo mengi sana.
Naam.
Wao vijana na wao waangalie katika sekta hii ya uuzaji wa madini, uchimbaji, yale ambayo wanaweza kufanya kwa ICT kwa mfano.
Naam.
Na sisi tuko tayari kabisa watutembele kwa ofisi zetu, na hivi karibuni tumeongeza ofisi zetu za maeneo ya nyanjani, zilikuwa 12, hivi sasa ziko 23, zaongezeka kwenda kwa 27.
Naam.
Watembelee maafisa wetu wako pale, watawaeleza nafasi ambazo wako nazo kwa ajili ya kupata ajira na vile vile biashara na mengine kama hayo ya manufaa.
Naam. Na moja pengine hofu kidogo ya vijana ni kwamba kazi wanaziona katika uchimbaji wa madini ni kazi pengine za sulubu, Waswahili wanasema, pengine kuchonga mawe, kuvunja kokoto, kuchimba ili wapate kutoa kupata kijidhahabu kidogo, kiunga ule wa dhahabu. Ni kazi ambayo kijana pengine alikuwa anasema sasa kazi hii babangu alifanya, mamangu akafanya, mimi nifanye kazi hii. Ni utofauti wake na vile mambo alivyokuwa awali ni upi? Maana wengi wanalalamika pia dhulma ipo, mapato wanaopata ni kidogo mno, haiwezi kumsaidia ku encourage vijana waingie katika sekta hiyo.
Najua Mwanaisha ni kwamba tangu hapo mbeleni kulikuwa na shida kwenye sekta hii.
Naam.
Wakati wa sheria ile ya zamani, sheria ambayo kwa kweli ilifanya watu wetu kudunishwa na wachimbaji madini ambao ni wa viwango vidogo vidogo walionekana kama ni watu hawakutarajiwa kuweko kulingana na ile sheria, na ikawafanya waonekane ni walaghai.
Naam. Naam.
Lakini tuwabadilisha sasa, vijana wetu wasiangalie uchimbaji wa madini kama ni swala ambalo si nzuri, swala ambalo halina hadhi. Si hivyo.
Naam.
Uchimbaji wa madini kama sekta nyingine pia ina nafasi nzuri sana. Hata kama ni hiyo kugonga gonga, Mwanaisha, nani amesema ni vibaya? Basi ni vizuri, kwa sababu kuna mfano wa kijana mmoja ambaye mimi namjua kule Siaya, anaitwa Oliver Langi.
Naam.
Yule kijana amesomea udaktari, lakini nakwambia kwa wakati huu hafanyi kazi ya udaktari. Yeye mwenyewe ako na watu wengi sana ambao amewahusisha kwenye biashara, anafanya mambo ya dhahabu.
Naam.
Na nikamuuliza Oliver, ni kwa nini wewe mwenyewe unataka kufanya hii kazi kando na somo lako?
Naam. Naam.
Akaniambia mama yake mzazi Alikuwa yuwafanya hiyo na akamlipia karo mpaka akaenda chuo kikuu.
Naam.
Na akirudi amekuja kufanya hiyo kazi. Kwa hivyo kuna nafasi nzuri. Na kuna na vijana wengine wengi ambao wanaweza kutoa mifano yao wanahusika kwenye hizi kazi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kunazo nafasi.
Na Bwana Katibu, ningependa kuendelea lakini asante sana kwa kupata nafasi kuja kuzungumza na sisi kuhusu swala la madini hapa nchini. Muda ukituruhusu, nyakati za usoni nitakuita tena tuje tufafanue maeneo mengine zaidi, na pengine utakuwa umevumbua madini mapya ambayo ungependa kuzungumzia.
Asante. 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 Asante.
Karibu na nakutakia wiki njema.
Asante. Nashukuru. Asante.
Na mtazamaji, basi umesikia kutoka mdomoni mwa katibu mkuu mwenyewe John Morangi, madini yapo, nafasi zipo, vijana muingie katika sekta hiyo ili muweze kufaidika hata nyinyi. Kwa muda usio mrefu, mwenzangu Ahmed Balo anarudi na taarifa za spoti. Usiende mbali.